Mmeandikiwa kufunga kama vile walivyoandikiwa walotangulia kabla yenu. Kwa sababu gani? Ili mpate kumcha, la'allakum tattaqun, ili mpate taqwa. Taqwa ambayo kwamba inamaanisha kuwa katika daraja ya juu ya imani na kumhudhurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuepukana na maasi, kutengana na maovu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba amewajibisha. Kupata hii hisia ya kukupelekea wewe kutaka kurubati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hisia ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo lengo, hii ndiyo hadaf ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suali ambalo kwamba tunatakana tujiulize sote, kila mmoja kivyake, na kila mmoja anajifahamu vizuri. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja anajijua vizuri, kila mmoja ni kujirejelea vizuri, ajiulize hili swala: je, nimefika daraja ya takwa ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nifike? Je, nina hisia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali? Unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa mbele ya jambo lote lenye kushawishi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi katika maisha yetu? Hii hadaf imetimia ama haijatimia? Je, tumekuwa sasa ni watu ambao kwamba wanajidhibiti, they're able to control themselves, wana discipline katika maisha yao, ama bado tunahangaishwa na shahawat na matamanio, ama kwamba bado hatuna umakini kati ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni swala ambalo kwamba takana kila moja kujiuliza. Na iwapo tutahisi ya kwamba tumepata nguvu za kutusukuma sisi kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuogopa kwenda kinyume na amri zake, na kwamba sasa tuna msukumo katika nafsi zetu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuswali na kufanya ibada na kufanya yote ambayo kwamba ni mazuri na kuepukana na maasi, basi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maanake hilo ndilo lengo.